Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busega ambapo amefika hapa katika hospitali ya wilaya hii na kushangazwa kukuta jenereta lililotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya likiwa na mwaka mmoja bila ya kutumika.
Zaidi ya mwaka mmoja na miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Na miezi mitatu haujaanzisha hata mchakato wa kufanya hii generator iweze kufanya kazi. Niambie, kwa nini mwaka mmoja na miezi mitatu? Mheshimiwa Rais alileta majenereta matatu katika mkoa wangu na niliyapokea mwenyewe, na alivyokuja Mheshimiwa Waziri Ummy nilimuomba, akaahidi majenereta yatakuja ndani ya miezi miwili, na ni kwa kweli yalikuja ndani ya miezi miwili kwenye ziara yake ya mwaka jana. Lakini cha kusikitisha, kwa nini jenereta hili mpaka leo halijafanya kazi? Kwa sababu hapa operation zinafanyika. Je, umeme ukikatika mnafanyaje operation? Lakini taarifa nilionayo, awamu ya kwanza mlipiga hesabu ya hili generator ili liweze kufanya kazi zaidi ya milioni 20, mkapunguza kutoka milioni 20 mpaka milioni 18. Kutoka milioni 18 leo hii nasikia wewe ulivyokuja umeestablish mpaka milioni 4 na laki moja. Na hata hiyo milioni 4 na laki moja inawezekana isitumike, ikaenda mpaka laki 4, laki 2, laki 3. Kwa nini sasa hiyo halmashauri mnao uwezo na ile generator lisianza kufanya kazi ili akina mama wajawazito kule wawe na uhakika wakati tunafanya operation na shughuli zingine ambazo zitahitaji umeme? Ukikatika umeme wa TANESCO, hii inakuwa backup. Kwa nini?
Mkuu wa mkoa anasema kuwa uongozi wa hospitali hiyo pamoja na halmashauri wameshindwa kulitumia jenereta hilo kutokana na kutokununua baadhi ya vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya majaribio, ambapo baadhi ya vifaa hivyo ni pamoja na chumvi, mafuta aina ya dizeli ikiwemo na mkaa.
Inachohitajika, isolator 500V weatherproof, diesel engine oil SAE 40 15 liters, diesel for testing not less than 50 liters. Hii generator ifanye kazi. Coolant lita 15, earth rod pure copper milimita 12 one piece, earth wire milimita 10 one piece, insulation tape blue, black, yellow and red one piece each. Nyingine salt, non-iodinated salt 5 kilogram. Hata jamani, chumvi kilo 5 halmashauri hamna chumvi kilo 5. Si hapa wamesema salt, non-iodinated salt 5 kilogram, na nyingine ni charcoal 2 tins, charcoal 2 tins. Jamani hapa jamani mnashindwa hata chumvi kilo 5 hamna halmashauri.
Na hapa mkuu wa mkoa anatoa maagizo kwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri.
Ikifika hiyo tarehe 25 hamjakamilisha jenereta hii kufanya kazi, mkurugenzi na mkuu wa wilaya mtakuwa mtoshi hapa. Haiwezekani jamani, chumvi kilo 5 jenereta hii isifanye kazi kwa sababu ya chumvi kilo 5. Si mmesikia?
Ndio.
Chumvi kilo 5 jamani, mkaa gunia 2, mkaa wa kufanya nini? 2 tins maana yake nini? Wewe
Kopo mbili. Kopo mbili za mkaa.
Kopo mbili za nini? Kopo mbili za mkaa. Yaani hii generator ifanye kazi ikitaka chumvi kilo 5, kopo mbili za mkaa za kutesti tu, alafu lita 15 za dizeli. Jamani, halmashauri kuna watu hapa. Mwaka mzima mmekaa mnatafuta chumvi kilo 5, mwaka mzima mnakaa mnatafuta 2 tins of charcoal, alafu lita 15 za dizeli. Hata mimi mkiniambia hapa nilete chumvi kilo 5, mimi natoka Mtwara ningeleta kilo 100 hapa. Wewe ndio DMO hapa. Kwa nini haijafanya kazi? Kwa nini DMO hujafanya kazi hii na hapa unakusanya mapato?
Mapato yapo hospitali yalitumika kujenga hiki kibanda pamoja na kununua mita, yani ile mita moja ambayo itasimama kwenye ile nguzo.
Sasa hivi vitu vingine vilivyobaki ndio kama maneno alivyosema mkurugenzi. Na wewe umekaa hapa zaidi ya mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Ah, DMO, kani nakuonea hapa? Mimi sina tabia ya kumuonea mtu.
Ni kweli.
Mimi naogopa kesho nitaulizwa. Kweli wewe unashindwa kununua lita 5 za chumvi?
Tungeweza kununua, lakini kulikuwa kuna mkanganyiko kati ya TANESCO pamoja na supplier ambaye supply nani hii mashine ambaye ndo alikuwa.
Mimi sitaki hizo za supplier, sitaki hiyo ya nini. Mimi nilisha kuagiza mkurugenzi. Ikifika tarehe 20 ngapi?
Tarehe 25.
25 nataka hii generator ifanye kazi.
Lakini nipokee mapungufu yote niliyoyakuta ya wasaidizi wangu na nikuahidi ifikapo tarehe 25 mwezi huu, ambayo ni siku 4, siku 5 kutokea leo, jenereta hii itakuwa Inaanza kufanya kazi. Anayasema haya tu si tu kukuahidi jitihada ambazo tumeendelea kuwa nazo na hatua mbalimbali za kupitia mapungufu ambayo yalikuwa yanapelekea kwamba kunahitaji fedha kubwa, lakini kiukweli hakuhitaji fedha yoyote zaidi, ni commitment za kutekeleza, kwa sababu vifaa vyote vilivyokuwa vinahitajika vyote vipo kwa mzabuni ambaye alistahili kuleta pamoja na jenereta hili. Na mawasiliano ambayo nimeendelea naye na mzabuni ni huyu huyu ambaye pia ametufungia hizi mashine zetu za Ivundu zilizokuwa zimetoka kwa MSD.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.